Hebu mpe mkono jirani yako, mwambie imani. Baba yetu, asante na kushukuru sana vile ambavyo umetupa neema ya kusikia. Somo letu lina kichwa kinachosema imani. Imani ni kitu gani? Biblia inasema katika Waebrania sura ya 11 kuanzia mstari ule wa kwanza. Waraka kwa Waebrania sura ya kwanza, nasoma mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, na wewe ufunue maandiko. Napenda ninapofunua maandiko na wewe unafunua maandiko. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni wazi wazi kabisa, ni mambo ambayo hayaonekani, hayaonekani kwa macho ya nyama, lakini unatarajia kwamba kitu hiko ninakwenda kukipata, ninakipata kitu hiko, yaani si kwa macho ya nyama, kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa imani unaamini hiko kitu nakwenda kukipata, alafu kinakuwa cha kwangu, alafu kwa macho ya nyama haionyeshi hivyo, bali kwa imani ambayo iko ndani yako unaamini mambo ya namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kuwa na uhakika, una hakika, una wasiwasi, una hakika, nimemuomba Bwana alafu ninakwenda kupokea hiki kitu, kinakuwa cha kwangu hiki kitu. Bwana nimemwambia, naye amesema kila ombaye upokea, na mimi nakwenda kupokea. Mtu anaijenga imani ya namna hiyo ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajifunza imani kwa sababu ulimwamini Yesu bila kumuona. Ulize mwenzako, wewe ulimuona Yesu kwa macho ya nyama? Anasema alimuona kwa macho ya nyama. Ulipoambiwa mpokee Yesu, hukumuona kwa macho ya nyama, si ndio? Alafu ukaamua kumpokea na ukakiri kwa kinywa chako, kwambia Yesu, nakupokea, karibu ndani ya maisha yangu. Alafu ulipoomba maombi hayo ukahisi tayari Yesu ameshaingia ndani mwako, alafu ukaanza kuona huyo Yesu anakusaidia, alafu ukaanza kuona maisha yako yanabadilika tofauti na vile ilivyokuwa zamani. Ukaanza kujenga imani, unamwambia Bwana Yesu, nilinde kwenye safari yangu. Kweli unalindwa. Nilikuwa nakabwa usiku, sitaki kukabwa tena. Yesu uwe pamoja nami. Kweli unaona ulinzi wa Bwana. Hukumuona kwa macho ya nyama, lakini uliamini kwamba akiingia ndani ya maisha yangu atabadilisha yote yaliyonitesa, na ndivyo alivyofanya ndani ya maisha yako yakabadilika. Wagalatia sura ile ya tatu, Galatia sura ya tatu. Bwana Yesu apewe sifa. Wagalatia sura ya tatu tunasoma kuanzia mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 14. Waraka wa Paulo kwa Galatia sura ya tatu mstari wa kwanza nasoma hadi mstari wa 14. Biblia inasema, kati ya barua zake hii barua ni kali mno. Kwa nini aliandika kwa ukali kiasi hiki? Alihubiri katika eneo hili, kanisa la Galatia lihubiri vizuri, watu wakaokoka katika maeneo mengi. Biblia inatuambia wakafika waalimu wa uongo kutoka Uyahudi, Wayahudi waliosema wameokoka, lakini ni waalimu wa uongo. Wakaanza kuwafundisha kwamba hata kama mmempa Yesu maisha yenu, lakini msiposhika torati ya Musa hamtaweza kuokoka wala kwenda mbinguni. Lazima mshike na torati, mshike na sheria za Musa, kutahiriwa na mambo mengine mengi ya kitorati, msiyaache, muyashike. Walimu wale walipotosha wengi, tena hata wakubwa kabisa walio na imani ile, mafundisho yale ya uongo yaliweza kupenya ndani mwao, yaliweza kumtikisa hata Petro.
Kisoma katika Galatia sura ya pili, Petro alikuwa anakaa na wale watu wa mataifa, lakini alipoona watu wametoka kwa Yakobo Yerusalemu, Wayahudi wameingia Antiokia, Biblia inatuambia kwamba Petro akajitenga na hao mataifa, akakataa kukaa nao pamoja, kula nao pamoja, kama desturi zilivyokuwa. Myahudi hawezi kula na mtu mwingine wa mataifa. Unafiki ulimwingia Petro kwa sababu mafundisho potofu huwa yana nguvu ya upotofu ndani yake. Bwana tusaidie sana. Hata Paulo alimkemea Petro kwa sababu ya mafundisho hayo ambayo yalienea sana, kwamba wewe ambao umepokea neema ulikuwa unakaa na hao mataifa siku zote, leo wamekuja watu kutoka Yerusalemu unajitenga nao. Kwa nini unafanya mambo ya namna hiyo? Petro alikemewa wazi wazi mbele za watu, kwa sababu imani potofu huwa haiachwi, natakiwa isemwe moja kwa moja, isifichwe. Ikifichwa itaharibu mambo. Ndio maana alimkemea hadharani. Bwana Yesu asaidie sana. Biblia inatuambia mafundisho yale yalikwenda kuwageuza Wakristo wengi, wakaanza kushika desturi za Musa, wakaanza kusema sema mambo ya kutahiriwa, mambo ya Uyahudi, mimi Myahudi, mimi safi, mimi sio mataifa. Wakaanza kusema mafundisho hayo, wakayazungumza, yakaanza kuharibu watu kanisani. Paulo ndiye anawaambia nyinyi, kwani nani aliyewaloga? Tena anaanza kwa ukali akisema, mtu mwingine kama atahubiri injili nyingine tofauti na hii inayohubiri mimi, na alaaniwe. Anaongea mara mbili namna hiyo. Bwana Yesu sana. Kwa sababu iliingia hiyo imani potofu ikaenda kuwaharibu wale watu waliokuwa na imani halisi, waliompokea Yesu Kristo kwa imani, wakaona miujiza kwa imani. Anawauliza, kwani miujiza ambayo Bwana alikuwa anafanya kwenu ilikuwa inafanya hiyo miujiza kwa sheria? Miujiza si ilikuwa inafanyika kwa kusikia, kwa imani inayotokana na kusikia neno? Sasa leo kwa nini mmegeuka? Ni jambo lililomshangaza Paulo mpaka anafika mahali anaongea maneno magumu, enyi Wagalatia msio na akili. Hivi nikisema sasa hivi, nikikwambia hivyo utajisikia? Uliza mwenzangu, nikikwambia hivyo utajisikia? Watu wako kisomi kisomi sana. Na tunaenda kwenye haki za binadamu, tunaenda huko kuangalia haki zetu. Kwa nini tuambiwe na mchungaji hatuna akili? Imekuwaje kwa
Na usomi na usomi na usomi, vitu vinaendelea hivi, imekuwaje? Mchungaji mbona ameniambia sina akili? Nampeleka kwenye ustawi wa jamii, amenizalilisha. Mke wangu alikuwepo pale pale na watoto, mimi ameniambia sina akili. Maneno mengi sana. Kizazi cha leo, Mungu atusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo akawaambia kwamba kwani mlipojazwa Roho Mtakatifu mlijazwa kwa sheria? Mlipojazwa Roho Mtakatifu, kwani mlikuwa mmefanya matendo fulani ya sheria, hayo matendo yakawafanya mjazwe Roho? Kwani mlipokuwa mnaponywa magonjwa mnasema kwa jina la Yesu magonjwa yanaondoka? Kwani hayo magonjwa yaliondoka kwa ajili ya sheria, si kwa kusikia, si kwa imani? Yesu apewe sifa. Kilichotokea, imani ilikuwa imeondoka ndani ya watu. Walianza safari ya wokovu kwa imani, kwa kuamini kwamba Yesu Kristo anaweza kila kitu, Yesu Kristo anaponya, Yesu Kristo anaokoa, Yesu Kristo anabariki. Yaani wanatembea kwa imani, lakini wakafika mahali wakapotoshwa, wakaanza kuenenda kwa sheria. Sasa kwa kuona tukifanya hivi ndiyo tutapata, tukifanya mambo haya ya kutahiriwa ndio tutapata, tukishika desturi za Kiyahudi ndio tutapata. Wakaanza kuamini kwa kuona, kutamani kwa kuona vitu waone ndio waamini, si kwa imani iliyokuwa ndani yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walianza safari ya wokovu kwa imani, katikati wakaingiliwa. Sasa hapo adui akaingia akaondoa imani ndani yao, wakawa wanaenda katika safari ya wokovu si kwa imani, bali kwa kuona kwa macho. Wameacha ile imani ya kwamba kila kitu kinapatikana kwa imani. Tukiomba kwa imani tunapata, tukimwita Bwana kwa imani tunapokea. Mambo haya yalijengea.
Ndani ya watakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio jambo analolishughulikia Paulo. Anasema kwani baba yetu Ibrahimu, kwani Mungu si alimwahidi kwa imani atapokea mtoto? Ibrahimu kwani aliona? Ibrahimu si aliamini? Si akaamini alafu akapokea Isaka? Ibrahimu si aliamini, wala si kwa sheria. Sheria ilikuwa bado haijafika. Sheria ililetwa na Musa. Ibrahimu hakuishi wakati wa sheria. Ibrahimu aliishi kiimani, sio kisheria. Sheria ilikuja miaka mingi huko mbele, wakati Musa amekuja. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika watu ambao waliishi kwa imani si Ibrahimu? Anawauliza maswali mengi. Yesu apewe sifa. Hakumpokea Isaka kwa sababu alifanya jambo fulani. Alimpokea Isaka kwa sababu aliamini kile alichosema Mungu. Na leo tumesoma asubuhi ya. Bwana Yesu apewe sifa. Sara akapokea na Ibrahimu akapokea, si kwa kuona, ni kwa sababu aliamini kile Mungu alichosema. Ndiyo maana Isaka akafika. Kwa hiyo imani ndiyo iliyofanya Ibrahimu aweze kuwa baba wa mataifa mengi, na anasema kwamba sisi wote wenye imani, wale wote wenye imani, hao ndio watoto wa Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mwambie mwenzako, kama wewe una imani, wewe ni mtoto wa Ibrahimu.
Kama wewe una imani, wewe ni mtoto wa
Mwambie kama huna imani, wewe sio mtoto wa Ibrahimu.
Kama huna imani, wewe sio mtoto wa Amen.
Yesu apewe sifa. Yaani kama umeokoka, hutaki kuishi kwa imani, unataka kila kitu ukione kwa macho, hapo hutaweza kuendelea na wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Waebrania sura ile ya 11 tumesoma. Hebu soma mstari wa 6. Mstari wa 6, Waebrania 11 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu apewe sifa. Kila anayemwendea Mungu lazima aamini kwanza kwamba huyo Mungu yupo. Bwana Yesu apewe sifa. Muulize mwenzako, unaamini kwamba yupo Mungu katika maisha yako?
Unaamini kwamba yupo Mungu katika maisha yako?
Mwambie kama huna imani usikae karibu na mimi.
Kama huna imani usikae.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwanza anaamini kwamba huyo Mungu yupo, hajasafiri. Hajasafiri, yupo. Alafu jambo la pili, huyo Mungu huwapa thawabu wale waliomtafuta. Yaani anasema uamini hiko kitu kwamba huyo Mungu yupo, yuko pamoja nami katika safari. Haijalishi naishi vipi, napita vipi, lakini yupo. Alafu huyo Mungu huwapa thawabu wote wanaomtafuta, huwapa. Kama hauamini kama wewe utapokea, yani ukakae kule barabarani. Unaweza kupewa sifa. Nataka watu walioamini kwamba Mungu anawapa thawabu watu wake ndio wabaki hapa. Kama uamini, nenda kakae kule barabarani. Tuache kwenye imani. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe na wewe unaamini. Jipigie makofi kidogo. Kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwanza yupo. Yaani katika maisha yako vile unavyopita, yani amini kwamba yupo na wewe. Ibrahimu aliamini yupo na yeye, yupo hata kama amezeeka, lakini Mungu yupo na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi unaishi maisha gani, lazima uamini kwamba huyo Yesu yuko pamoja na mimi. Lazima uamini hiko kitu kisiondoke. Kule Galatia watu walikuwa hawaamini kama Mungu yuko pamoja na wao. Walikuwa hawaamini kama Mungu atawapa thawabu, atawabariki, atawalipa, atawatetea. Imani iliondoka. Paulo akashangaa, kanisa ambalo lilikuwa na imani, liliona matendo makuu ya Mungu, sasa limebadilika. Lile kanisa sasa linaanza kuona kwa macho ya nyama ndio waamini. Huko inaitwa kusadiki, sio kuamini. Kuna kitu kinaitwa kusadiki, eti unaona ndio unasema ndio. Sasa tunataka tuseme ndio kabla hatujaona. Hiyo ndio imani. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako kama unasadiki sadiki, kaa pembeni, usikae karibu na mimi. Mwambie kama uko kusadiki sadiki. Sisi hatusadiki, sisi tunaamini kile ambacho hakionekani kwamba kipo na kwamba kinakuja. Huyo ndiye Mungu tulio naye. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa linataka kuondoka sasa kwenye imani. Kanisa lije lione kwa macho.
Mataifa kupitia Yesu Kristo, lakini mataifa hao ni wale wenye imani kama Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako, imani yako vipi, ikoje mbele? Muulize imani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wenye imani kama Ibrahimu ndio baraka za Ibrahimu zitawapata, kwa sababu wana imani. Ibrahimu hakupata kwa sababu nyingine, amekuwa mzee, amekuwa sijui nani. Hapana, alipokea kwa sababu ya imani. Alimwamini Mungu akahesabiwa haki, akaonekana yu mwenye haki kwa sababu ya imani yake. Na hata Habakuki anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo hatuishi kwa kuona, hatuishi kwa namna nyingine yoyote, tunaishi kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitokea kanisani kwetu kuna binti moja anaitwa Stella. Alikuwa binti yule yuko vizuri, mweupe sana. Sasa watu wengi walikuwa wanataka kumchumbia Stella. Akatoka kijana mmoja anaitwa Paulo, mweusi sana kama begi yangu hii. Alafu mdomo wake kidogo umekaa upande kidogo hivi. Huyo Paulo. Paulo ni mtu wa maombi, ni mtu wa maombi. Anamuomba Mungu. Na yule binti alikuwa na tabia nzuri kiroho. Shida ya nzuri ni huo. Yule binti alikuwa kiroho yuko vizuri. Yaani anapenda kumtumikia Mungu. Kwa sababu hiyo alipata maono mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo kuna siri hapo. Maono mengi yanakujaje? Siri ipo kwenye kumtumikia Mungu. Alikuwa anatumika yule binti sana. Basi wazi namuona anampenda Mungu. Hasukumwi chochote. Watu wengi wakaanza maono mengi. Nashangaa huyu Mungu akuonyesha watu wawili, watu tano, sita, mtu mmoja ni Mungu gani? Tunashangaa kidogo. Watu wakaanza wale wenye pesa, wenye mishahara, lakini Paulo alipoomba akaambiwa na Mungu, mke wako ni Stella. Ameingia kwenye maombi, anaambia mke wako ni Stella. Akaenda kwa mchungaji, mchungaji, Bwana amesema nami, mke wako ni Stella. Mchungaji akamwambia Paulo, ukijua watu wengi wanapofuata huyo binti, wao unafikiri huyo binti atakubali wewe? Mchungaji wangu alikuwa wazi sana, unadhani atakukubali wewe? Wenye mishahara fulani alikuja hapo, si unamjua ndio? Fulani si unamjua ndio? Fulani si unamjua? Hawa wanne wote wanagombania. Sasa wewe Paulo, usingekaa pembeni akasema hapana, nimeshusha mbingu na Bwana ameniambia Stella ndio mke wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Akimwambia hivyo Paulo ni kama kichekesho fulani au sinema fulani. Lakini Paulo akaingia kwenye maombi na Mungu akamthibitishia. Anakuja kwenye mikesha, yeye anamshukuru Bwana, anashuhudia Mungu amejibu maombi yangu. Ikafika siku Stella anaulizwa, Stella, kuna maono haya watu watano sasa, wewe unasemaje? Stella alipoomba akaambiwa, Bwana amesema nami, mume wangu ni Paulo, mume wangu ni Paulo, sio yule mwenye hela nyingi wala sio yule. Bwana amesema ni huyo. Watu wakamshangaa Paulo, wakasema Paulo vipi, ilikuwaje? Akasema hapana, siendi kwa kuona kwa macho ya nyama, nilimuona katika ulimwengu wa roho, na mimi naamini Mungu akisema na mimi nakuwa, kwa sababu ni Mungu ambaye anapenda kutembea na watu wenye imani.
Unaweza kupewa sifa. Mungu anatembea na watu wenye imani. Walio uzao wa watoto wa Ibrahimu ni wale wenye imani, ndio watoto wa Ibrahimu, sio watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani amekata mikono. Hebu sema kukata mikono. Mwambie mwenzako, shetani amekata mikono wengi. Wengi mikono yao imekatika. Hebu mwangalie mwenzako, mikono yake miwili iko mizima, iko mizima, haijakatika. Mikono ya kimwili inaweza kuonekana iko mizima, lakini mikono ya kiroho ndani ikawa imekatika, wakawa wana ulemavu wa mikono watu wengi. Biblia inatuambia Ibrahimu alimwamini Mungu akazipokea zile ahadi za Mungu. Unapopewa kitu unapokea na nini? Unapokea na nini? Unapokea na miguu? Unapokea na kichwa? Unapokea na nini? Mikono. Mikono ndio inayopokea vitu. Mikono ya kiroho ndiyo imani. Bila imani hauna mikono ya kupokelea ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu zipo, miujiza ipo, shida ni mikono ya kupokelea imekatwa.
Bwana Yesu asaidie sana. Muulize mwenzako, wewe hujakatwa mikono. Mikono ya nje inaonekana vizuri, umevaa pete, umevaa saa, umevaa, umepaka rangi za kucha zako nzuri, mikono ya nje inaonekana hivyo, lakini mikono ya ndani hata kucha za kupakia rangi hakuna, maana ilishakatwa zamani. Wengi wanakuja kanisani wamekatika mikono, lakini mchana huu leo Bwana anataka aunganishe mikono iliyokatika. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi ni vilema, hawana mikono. Unawaona nje wana mikono, lakini ndani hawana mikono. Na ndio maana Roho Mtakatifu anasema na wewe juu ya imani. Nikisema imani, ona mikono. Nikisema imani, wewe sema nini? Imani, imani. Yaani naomba uone, nikitamka imani uone mikono. Pasipo imani huwezi kupokea, huwezi kupokea. Yule ambaye anamwamini Mungu kwamba yupo na kwamba huyo Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao. Ukipewa unapokea nini? Si mikono. Kwa hiyo ukipewa unapokea na mikono, sio na miguu. Unaonaje unampa mtu hela alafu anapokea na mguu? Unaambia weka, weka. Utamwonaje huyo mtu? Amefanya kitu kinyume, si ndio? Sababu hawapokei na miguu, wanapokea na mikono. Kwa hiyo mikono mingi imekatwa. Leo watu wapo kanisani lakini wamekatwa mikono, hakuna imani, wamebaki kutazama waone kwa macho ndio waamini. Ukimwambia mtu unakwenda kupona, anakwambia hapana, bado kidogo, bado kidogo. Namna gani? Tunaamini kile Mungu alichosema. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Bwana Yesu. Mwambie mwenzako, nakuombea mikono kama imekatwa leo ichipuke tena, ichipuke tena. Bwana Yesu apewe sifa. Tulipofika hapa nikawa nalima hapa kulikuwa na kanisa, nilikuwa nalima viazi. Kulikuwa na wachungaji wa TAG wanakaa nyumba hii. Hii ndio ilikuwa nyumba nzuri mno maeneo hayo yote hiyo. Hapo kulikuwa kuna nyumba nyingine sio nzuri kwenye mti huo mkavu. Sisi tulikuwa tunasali kwenye kanisa lile. Mimi nilikuwa naishi pale pale. Kinyumba changu kizuri cha kitalii cha makuti, sikuweka bati, niliona kelele, nikaweka makuti makuti. Ili nisisikie sikia kelele mvua zikinyesha. Niliamua kufanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nikiwa nalima viazi, niko maeneo yale pale nilipoweka spika pale nyuma, naweka matuta ya viazi, alafu nimevaa suruali ya jinsi kama kakikaki hivi. Ile suruali hainikai. Suruali ile ilisaidiwa na mkanda, yaani kama vile unavyoona kwenye mashine ya kusaga, si wanaweka mfuko wa kutolea unga, mfuko ule wanauminya huku, lakini huku chini unamwaga. Kwa hiyo ile suruali ilikuwa imebanwa na mkanda, lakini kuanzia hapa suruali ile imenenepa sana mpaka kule kuliko mimi mwenyewe. Niko hapo nalima viazi pale kwa Yesu ndio nimeweka matuta pale la kwanza la pili na kuja huku. Naweza kulima sana. Basi akaja wachungaji wawili wa TAG wa Kitanzania. Walikuwa na wamisionari wanatoka Romania. Walikuja kufanya misionari. Walikuwa kwenye chuo kimoja kule ambao hao walisoma kule. Wakafika hapa. Wakawa saa 4 wanaenda kula chips kule mjini kwa mapema, wanarudi. Wamevaa kaptula za kufanana wote wanne. Mchana wanavaa kaptula zingine za kaki, wanakwenda wanasema joto, wale wazungu ni joto, kwenda wale Waafrika wanaiga tabia za wazungu joto na wao. Wanavaa singlet za nyeupe, wanakuja wanavaa singlet nyekundu mchana. Wanatembea, wanaondoka, wanakwenda Lindi kuchukua hela, hakuwa na benki. Wanaenda kuchukua hela, wanafuatana nao, wanarudi na mahela mengi. Maisha yakawa yako hivyo. Nikiwa pale nalima viazi, akasimama pale kwa mmoja, akawa anangoja wenzake watatu, wale wazungu wawili na yule mwingine. Akamwambia, "Hey, huyu ni mchungaji. Huyu ni mchungaji." Yule Mwafrika mwingine akasema, "Mchungaji huyu? Huyu ni mchungaji. Mchungaji yuko hivi. Yuko hivi." Ndio wanaonyesha lile lisuruali lile lililovaa na mkanda huko. Mchungaji yuko hivi. Eh, mchungaji huyo. Kanisa gani? Anasema kanisa la EAGT alikuja juzi juzi tu hapa. Ndio anakaa kwenye kichaka kile pale, kibanda kile pale. Anakaa pale. Ha, mchungaji, mchungaji analima. Analima mchungaji. Wakaongea maneno ya namna hiyo. Walipoondoka wamepita hapa, nikajinamia kwenye jembe. Roho Mtakatifu akaniambia acha hiyo kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikatamka sitakuwa hivi, nitakuwa na Itakuwa hivi, nikatamka neno la imani. Bwana Yesu apewe sifa. Nimejirania kwenye jengo nikatoka. Kumbe na mke wangu ameniona kule. Kulikuwa na binti nzuri nimekuja naye kufanya naye kazi ya Mungu, lakini amenitangulia kwa Bwana. Akaniona akaniambia, mchungaji, mbona umejinamia? Nikamweleza ile habari. Akaniambia Mungu atakuinua, wala usiwe na wasiwasi. Akanitia moyo. Nikasema aliyetaka kukata mikono yangu hawezi, maana nimetiwa moyo, mikono ya imani ipo. Nikasema huyu Bwana atanipa, kama ni mavazi, kama ni nini, siondoki. Ibada wanafanyia hapa. Amekuja askofu wangu amekuta hapo ndio wanafanya ibada. Kuna mabaro ya mitumba yako mle ndani, waliokoka karibu mtaa mzima hapa, watu waliokoka, mitumba ilikuwa inagawiwa. Alafu nina watu 16 tu, watu nasali nao pale 16 tu, ndio nimewakuta hao watu. Nikasema hapana, hapa sitatoka. Bwana ataokoa, Bwana ataponya, Bwana atafanya, kanisa litaongezeka. Nikasema hakuna, kitaeleweka tu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sijakatika mikono, ndio maana nakushuhudia habari zangu. Mimi ndiye kuhubiri, mikono yangu haijakatika. Mimi sina ulemavu wa mikono. Nimemuona Mungu katika mengi kwa macho yangu akifanya. Pale niliposimama nikaamini kile Mungu anachofanya. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia mwanangu, siku hizi naenda shambani nimevaa suti. Mimi siendi shambani nimevaa nguo za ovyo ovyo. Mimi naenda shambani na suti. Suti zikichoka choka kama hizi ndio naenda nazo shambani. Hutanikuta naenda shambani nimeweka bembeli sijui nini sijui t-shirt, nimevaa kinguo kafupi kafupi kamekatwa. Naenda shambani nimepiga suti, ndio shambani kwangu mimi. Nifuatilie. Mimi ndio yule niliyefunga mkanda kama mfuko wa mashineni, lakini niliamini nitapiga suti na suti nazipiga kila siku. Hii ni kwa sababu ninaamini hata kama ilichelewa, lakini suti zimekuja na zinakuja. Watoto wananisomea suti, waimbaji wananisomea suti, wanakwaya suti, kuski suti, hata mabinti wananisomea suti, wananipa viatu. Hayo mambo niliyaona kwa imani kwamba yatakuja kuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mikono yangu ingekatika, ningerudi nyumbani, ningesigana na Mungu, maana Mungu nilimsikia kwa masikio yangu akiniambia nini hapa, na hajabadilisha. Mungu hajabadilisha mpango kwako. Pale unapofika mahali unakata tamaa kwa sababu ya maneno na mazingira fulani unayokutana nayo, eti unabadilisha, unaanza kuwa na mtazamo wa macho ya nyama. Achana na huo mtazamo. Ulianza kwa imani, nenda kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako hakuna kukatika mikono, mwambie hakuna kukatika mikono. Bwana Yesu apewe sifa. Wafalme wa Pili, ona watu walio katika mikono. Wafalme wa Pili sura ile ya 7, Wafalme wa Pili sura ya 7. Hebu ona watu walio katika mikono, mstari wa kwanza na wa pili. Wafalme wa Pili sura ya 7, nikusomea habari za watu walio katika mikono, uweze kuona unakuwaje. Elisha akasema ni punda, wengine wanakula hata watoto wao. Elisha akasema, sikieni neno la Bwana, kesho majira kama haya hapa unga mzuri utauzwa kesho, ngano itauzwa hapo bei moja tu yote, majira kama haya. Sikieni neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu asiye katika mikono anaongea hivyo, lakini yule askari wa kikosi, kiongozi wa jeshi, anamjibu Elisha, hata kama Mungu angefungua madirisha mbinguni, jambo hilo haliwezekani. Anakataa. Akaambiwa, wewe utaona kwa macho, lakini hautakula. Kwa nini? Aliangalia kweli chakula kimefika pale kilichosababishwa na wakoma. Unafahamu hiyo story? Biblia inatuambia alimfanya kuwapanga watu foleni, eti wakae foleni, watu wana njaa, wakamsukuma akaanguka, wakamkanyaga akawa amekufa, ili litimie neno la Mungu, kwa sababu huyu ni mtu aliye katika mikono. Anaposikia Mungu amesema.
Kwa nini tunaishi kwa imani kwamba vyote alivyosema Mungu ni vya kwetu? Vimekaa muda mrefu vikae, lakini ni vya kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Vinachelewa, vichelewe, lakini ni vya kwangu. Mtu anatakiwa atembee hivyo. Umeumwa siku nyingi, sijaumwa siku nyingi, mimi napona. Lazima mtu awe na maneno ya kukiri kwamba Mungu anaweza, maana hajabadilika. Kwa hiyo shetani hawezi kumzuia Mungu. Shetani anakuzuia wewe usiwe na imani, ukae kama mtu asiyeokoka. Lakini kumbuka, Yesu ulimpokea, ulimuona kwa macho? Yesu si ulimwamini kwa imani? Si ulijazwa Roho kwa imani? Vyote unapata kwa imani. Mtu mwingine nikamuuliza, wewe vipi bwana? Mimi bwana, ninapoangalia mipango yangu ya kuoa, labda 2029 huko, labda huko. Kwa nini huko hauhitaji kuoa? Nahitaji, lakini mambo yenyewe si unajua, unaangalia angalia nione nitapata nini. Wewe leo ndio una haja ya kuoa, alafu unasema 2029 huko kote utafuta nini? Umekatwa mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekatwa mikono. Mungu ana watu ambao wanaamini kwamba anaweza kufanya mazingira yoyote. Hao ndio watu ambao hawajakatika mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mzee mmoja tukaenda nyumbani kwake, binti yake alikuwa chizi, anavua nguo anakimbia, hivi tu, watoto wakubwa nao. Tumefika pale, yule mzee ana mashaka, tukamwambia tumemleta Yesu, anaweza hapa. Haya, tuone huyo hapo, mwombeeni. Tuliomba, pepo la kichaa likaondoka, akawa mzima. Blandina akaokoka, akawa mwimbaji anaimba. Dada yake naye alikuwa na matatizo hayo ya kusumbuliwa na mashetani, akafunguliwa, nyumba mzima ikawa hivyo. Mzee yule akawa anasumbuliwa na miguu, tukamwambia umeona watoto wako wawili wakifunguliwa, Yesu anaweza hata kwako. Tunamwombea leo, tukipita pale tunapoenda kanisani, mzee vipi, unaendelea? Hebu anaongea kilugha cha Kiao, akasema bora kwa chaga, yaani bora kwa chaga, yaani kwamba bora kumekucha, kumekucha, sio kumekucha, bora kumekucha. Kila siku tukimwombea, vipi leo? Bora kumekucha. Kila tukimwombea, vipi? Bora kumekucha. Tukawa tunamwita bora kwa chaga, bora kwa chaga. Yaani haamini kama Yesu anaweza kufanya kwake, anasema bora anaamka anaona kumekucha, lakini mgonjwa yuko pale pale. Mungu hakuponyi kwa sababu nyingine, ni kwa sababu unamwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ndio inaleta uponyaji. Yule mzee tukawa tunaye, tulipita pale kwa mzee yule, bora kwa chaga. Yaani kila siku ana neno lisilokuwa la imani. Muulize mwenzako, wewe una maneno yenye imani? Muulize una maneno yenye imani? Mwambie nataka nikutembelee nyumbani kwako, lakini nikuulize kwanza, una maneno yenye imani? Muulize, una maneno yenye imani? Muulize hivyo. Tunataka watu wenye maneno ya imani. Yaani unawatembelea, anakwambia Bwana napenda kufanya kwako. Anaona ushindi, anaona kuinuliwa, anaona baraka. Mungu ndiye alivyo, anataka watoto wenye